Sasa mimi nataka niwathibitishie tu wa Tanzania kile nilichokiandika katika mitandao ya kijamii ndio hiki nimeamua kuja kuwathibitishia kwamba kile wanachokaa na kukiamini kwamba Zuchu na Diamond wataachana, iko kitu ni hakipo. Sisi kama familia tumekaa tumekiangalia hiki kitu kwa mapana sana. Alafu mimi nataka niwaambie kitu. Sababu ya Zuchu kupaniki kuondoka kwa Diamond ni sawa kutokana na kile kilichotokea kwa Asma, ni sawa kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Kwa sababu hata ikiwa wewe ni mwanamke lijali na moyo wako unapenda na kinatokea kitu kama hiko kwa mpenzi wako, kwa nini usinyanyue kitu kilichokuwa chako ukaondoka? Kwa hiyo sisi kama familia, alivyorudi nyumbani tukakaa naye tukamuuliza shida nini, akaonesha baadhi ya message na watu namna anavyomshambulia. Sasa mimi nataka niwaambie tu, watakula alipopeleka mboga. Zuchu na Diamond wataendelea na mahusiano na kufanya kazi kama kawaida.
Director, kuna watu ambao wanazungumza na kusema kwamba Sala sasa hivi huenda akachukua tena nafasi kwa Diamond, kwa sababu tumeona kwamba kina Esma Platnumz wamekuwa wanamzungumzia na media mbalimbali, so hatuoni kwamba hii inaweza kumshusha Zuchu katika career yake. Na je kwamba WCB akisema kwamba waachane naye Zuchu, je career yake katika muziki itakuwaje?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja kwamba kwa mtu yoyote anayefuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa, nataka afahamu kitu kimoja: huwezi kubadilisha usiku ukawa mchana hata siku moja. Yaani hauwezi iko kitu kubadilisha usiku kwa mchana, inawezekana vipi? Yaani kumtoa Zuchu kwa Diamond au kumtoa Diamond kwa Zuchu ni sawasawa na ndoto tu za Alinacha. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Diamond alifanya vile ni kwa sababu ya mapenzi tu na kumbukumbu ya mambo yaliyopita. Kwa hiyo sisi hatuamini katika vitu vilivyopita kwa sababu vishapita na wakati wake. Kuhusiana na Zuchu na Diamond watabaki kuwa vile vile katika maisha yao.
Zuchu alichukua mizigo yake yote nyumbani kwa Diamond, na pia tumeona kwamba sasa hivi akaweza kupost kwenye Insta story yake na kusema kwamba hatarudi tena kwa Diamond, kwa sababu baby mamas wa Diamond amekuwa anamshambulia na hana raha kabisa, na huenda akawa amemove on kabisa. Wako wewe director, kwa sababu ni watu ambao familia ya kina Diamond, unawaambiaje wa Tanzania?
Sisi unajua ni familia ya mastaa. Wewe unajua, yani watu wakishaona mastaa limetokea jambo kutoka kwa star, watu nao wanataka kupata ustaa kupitia mastaa. Sasa mimi nawaambia wao waendelee kushambulia, watukane matusi, lakini siku si nyingi watakuja kuiona ndoa ya Zuchu na Diamond na hawatoamini. Na ndio maana nasemaje, watakula walipopeleka mboga.
Director, umezungumza vingi, lakini tumeona pia Posh Queen na Zuchu wameingia katika mgogoro. Posh Queen ni demu wa Harmonize na Zuchu pia ni mtu wa Diamond, so wameweza kurushiana maneno. Wewe unazungumziaje mgogoro ambao unaendelea kati ya Zuchu na Posh Queen?
Kwanza mimi sitaki kumzungumzia Posh Queen kwa sababu Posh Queen kwanza sio star. Sasa tukianza kumzungumzia tutaanza kumpa ustaa. Unajua hii WCB ni chama la mastaa. Labda mimi nikwambia, unapomzungumzia Diamond Platnumz, unapomzungumzia Zuchu ni sawa sawa umezungumzia Tanzania. Sasa wewe utanielezaje masuala ya Posh Queen, sijui Konde Gang, sijui. Mimi kwanza siwajui.
Unatoa credit ngapi kwamba huenda Zuchu na Diamond kuoana? Je, ni mwaka huu au mwakani? Maana tumeona kwamba ni kipindi kirefu sana Zuchu akiwa anaahidiwa na familia ya kina Diamond kwamba huenda akaolewa, lakini imepita kipindi kirefu sana. Sasa wewe kama familia unawaambia vipi wa Tanzania?
Wao wakae tayari kushuhudia ndoa tena mwaka huu. Kabla mwaka haujafunga wakae tayari kushuhudia ndoa, na hapo ndo tutakapowaziba maneno na kuona kwamba hii kumbe haiwezekani.
Asante sana director.
Asante.